Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweleza mtume wake kuambia, waambie umma wako, uiambie dunia, jaa alhaqu wa zahaqa albatilu, hakika haki imekuja na batili imekwisha ondoka, haina kazi tena. Hakuna haja kwenda kupatwa kijidude funga chini ya kiuno hiki ili utapata mwana. Hakuna tena haja ya kwenda kupatwa kitunguri, nenda kaweke mvunguni hicho, mkishastarehe na mume utapata mtoto. Haina tena haja hiyo. Innal batila kana zahuqa, na haki daima ikija batili bila shaka itakwenda zake. Sasa masala ya watu kukamata simu, watu kupatwa vitu avae, watu weke chini ya mvungu vitu ili wapata watoto na mengineyo. Hata kwenye biashara leo, kwenye biashara mtu anapatoka azma, ikiazma kiweke chini ya sanduku lako la samaki, biashara ya samaki itakwenda vizuri. Hii azma pale jikoni kupika pilau yako pale ya kuuza kwenye kefu yako ama hoteli yako, nenda kafukue kwenye jiko lako, weka chupa hii. Kwa hiyo pale jikoni panachimbwa, anapatwa jichupa, analizika, chakula kinatupwa juu ili kisibaki, auze apate faida. Je, kwenye shelfu lako la kuweka pesa zako unapouza, kwenye pochi lako la kuhifadhi fedha zako za biashara zinachukuliwa, zinapotea? Chukua nzima hii kaweke kwenye shelfu lako, kwenye drawer yako, wallahi hakuna atakayekota pesa hizo. Leo ni mambo yako na ni mambo ya kafiri ya ushirikina hayo. Na ikifika dhuhuri yuko msikitini anaswali, Ramadhani ikiingia anafunga, lakini kwenye drawer yake ya pesa ya biashara kuna azma ya kubakisha fedha zisichukuliwe. Sasa fakana dhalika almandhar wa kanat ma taftahu tamurru bibaiti sahir. Sheikh anasema ikafikia mahala sasa haupiti kwenye nyumba ya mchawi yoyote, ya dajjali yoyote, ya mdanganyifu yoyote, ya anayetafuta umahiri na pesa, akidanganya watu kama tabibu, akidanganya watu kama anaombea watu, hautopita isipokuwa utaona tawabiri nas, watu wamekusanyana hapo, yatlubuna haulahu yatlubuna indahu alilaj, wanatafuta tiba huko, wanatafuta suluhu ya matatizo yao huko, wayabtaguna minhu shifaa, na wakitaka kupata pona huko. Fakana dhalika almanzar muhinun mahinun yaqta'u kabd kulla muslimin ghayur. Hali hii ikawa ni hali tete, ni hali mbaya, inakata mawini ya kila Muislamu mwenye ghira na dini yake. Leo tukiona kwenye runinga eti Waislamu wanatoa ushuhuda kwenye makanisa mbalimbali kwa sababu eti wafanyiwa maombi, wale Waislamu wenye nyoyo na dini yao wanasikia kuumia sana, wanasikia maonevu sana. Kwa nini ifikie hali kama hii? Na mashehe wapo wanayo haki ya kutangaza haki na kuwaita watu kwenye haki, waache kuenda kwenye kuombewa kwenye makanisa, waache kuombewa na washirikina, waache kuenda kwenye shirki na waganga mbalimbali, waje wasomee Qur'ani, matatizo yao yaondokee. Wale Waislamu wanaopenda dini yao wanasikia dhiki wanapoona vitu kama hivyo, wanasikia dhiki. Lakini ikiwa tunaona kawaida, shauri yake bwana, shauri yao bwana, kuna uwajibu tuambizane, tukumbushane kwamba haki ipo. Haina haja Muislamu aende akaambiwe lete kuku, lete mishumaa, lete nazi kavu, lete mbegu saba, tunataka mbuzi, lete sharubati, lete sharubati, lete shuka, kanunue pete. Hakuna masala kama hayo, bali watu waje kwenye haki. Na akisimama mtu akasema ati ni mwalimu, ati ni ustadh, ni sheikh, anatumana watu na zikavu, anatumana watu sijui lete shuka nyeupe, shuka nyekundu yenye chapa cha mwezi na nyota, lete yenye mstari mwekundu katikati.
Lete pete ya kichwa bahari, lete pete ya chapa cha msikiti. Akiwepo mtu kama huyu anaingia kwenye makundi ya dajaji, makundi ya mushawidhin, watu matapeli, watu waongo wanaodanganya umma, waende motoni, kwa sababu vitu hivyo hakuagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakuna sahaba aliyeagiza vitu hivyo, wala hakuna nabii aliyesimama kuwaita watu kwenye jambo hilo, bali watu wanaitwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa wa rahmatun lilmu'minin. Mwenyezi Mungu anasema tumeteremsha ndani ya Qur'ani ambapo ipo tiba ndani ya Qur'ani na rehema kwa waumini. Tiba Qur'ani ni ukweli kabisa. Amekuja sahaba kutoka mashambani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba ni mtu ambaye kwamba alimuona Mtume kwa macho yake, Mtume akiwa hai, na akasilimu mbele ya Mtume na akafa ndani ya Uislamu. Huyo ni sahaba. Amekuja bwana mmoja anamwambia Mtume, anatadawa ya Rasulullah, je, tufanye tiba ewe Mtume wa Allah, tujiague sisi, tujitibu magonjwa yetu? Na amekuja bwana huyu anamwambia Mtume kumuuliza Rasulullah, tunapokuwa sisi tumegonjeka sasa, na ikiwa hii ni mbinu ya Ibilisi kumwaga ufisadi wa magonjwa na hasadi mbalimbali ili watu wagonjeke wapoteze la ilaha illallah. Sahaba anamuuliza Mtume, anatadawa ya Rasulullah, je, tufanye tiba, tujiague, tujipe tiba sisi Mtume wa Allah? Yani hapa kuchukua subiri yako, ukachukua subiri yako ukaidumbukiza kwenye maji ikayeyuka na ukanywa, ni tiba, si shirki. Sasa sahaba alikuja na tadawa ya Rasulullah, je, tufanye tiba ya Mtume wa Allah? Mtume akawaambia sahaba zake, tadawau ibadallah, jitibuni, fanyeni tiba enyi waja wa Allah. Lakini tiba gani? Tiba gani hiyo? Fa inna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu lam yanzal da'an, Mtume na masahaba wake hajateremsha Allah ugonjwa duniani, Allah hajaleta ugonjwa illa anzala lahu shifa, isipokuwa Allah aliteremsha ponyo yake, aliteremsha dawa zake. Ugonjwa, kila aina ya ugonjwa, Allah alileta dawa yake duniani. Alimahu man alimahu, Allah alimfundisha tiba, akamfundisha dawa aliyetaka kumfundisha. Wajahilahu man jahilahu, kisha Allah, kuna watu waliofanya majahili wasijue tiba, wasijue dawa, wapo ambao hawajui, lakini wapo wanaojua. Sasa ikiwa kuna mtu anajua tiba ambayo tiba hii haijaingiliana ushirikina, Uislamu ni sawa, nenda ukatibike. Ndio maana inakuwa hospitali, hospital ni tiba jaiz, ni tiba inayofaa, kwa sababu sio tiba ya shirki. Ukifika bwana, piga sindano, piga drip, dawa ingia kwenye mwili. Ukifika upigwe sindano, homa itoke, ufanyiwe vipimo, ubana na pressure, ubana na anza, ubana na hii, ni tiba wakii, haifungamani masala shirki. Lakini sasa hii dawa tumekupa ndio, ehe, dawa hii inakuja vipi? Hii dawa nenda ukatafute kaburi ambalo kwamba lina zamani sana, fukua kaburi hilo, hii dawa izike. Baada ya wiki moja nenda ukachukue dawa yako. Ehe, ukishachukua sasa hapo njoo tukutibu. Yaani ulinipa dawa kisha niende nayo wiki nzima nikaizike kaburi la zamani, kisha baada ya wiki Tiba hizi za kishenzi ni tiba ambazo sisi Waislamu tumekataa, ni tiba ambazo hazifai. Kwa nini? Kwanza ukishaizika, kama utaizika hii dawa, sema maneno haya, na ukitaka kwenda kuichukua sema maneno haya, na ukienda nenda usiku wa manane, ukifika vaa hizi shuka, unatoa ile shuka jeupe ama jeusi ama lekundu, yani pia wewe unafanywa mchawi na haujui. Uvae hiyo mashuka, usivae tena suruali yako, uende ukiwa uchi, utoe dawa hii uje nayo sasa kutibu. Hapo sasa utakuwa maarufu, biashara yako iende. Ukienda kwenye biashara yako, maduka yote hayaonekani, onekana lako. Yaani mpaka mtu anakosa chumvi ndio aende zake nyumbani, aende kwa jirani kununua. Hauna chumvi bwana Hamisi? Hapana, nitakuja kesho bwana. Yaani mtu aende akale chakula bila chumvi, na maduka mengine yako, lakini wana duka lako tu. Hatari. Kwa hiyo watukufu Islam, ikawa sasa watu wanaoendea matapeli na waongo, yatlubuna minhum ilaj, wakitafuta tiba huko, wayabtaghuna minhum shafaa, na kutafuta ponyo la magonjwa yao. Fakana dhalika almanzar muhimahinun, hali hii, mandhari hii ikawa ni mandhar inaleta uvundo, inachukiza kwa kina nani? Lakini yaqta'u kabla kulla muslimin ghayurin, inakata maini ya kila Muislamu mwenye ghira anapoona watu wanaenda kwa washirikina. Muislamu mwenye ghira anapoona watu wanaenda kuombewa anasikia udhiko sana. Sasa ili udhiko hili tuliondoe, tufundishane ulimwengu wa majini na mashaitani na wapi tutaondoa matatizo yetu yanatokamana na majini na mashaitani, ili tudumishe imani zetu na tuibakishe la ilaha illallah ikiwa salama. Wayufaddilu qalba kulla mu'min muwahhid, na jambo hili la watu kuendea washirikina na matapeli na wadanganyifu ikawa ni jambo ambalo linapasua nyoyo za waumini wanaompokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha nasahtahum, lakini hawa wanaoenda sasa wakipatiwa mawaidha, wakisikia mawaidha, wakipewa nasaha, wanasema wamadha nasna, tufanye nini? Mwanangu ana kifafa huyu, binti yangu halali huyu, mke wangu hana amani, ni mgonjwa, shangazi yangu amezungukwa na matatizo ya wachawi na wanga, amejaa majini tele, nitafanya nini? Na wakati huko msikitini mnaambizana hakuna tiba, watu wasubiri ruqya bana, hakuna mtu ajisome mwenyewe. Hivi unaweza kujikisu mwenyewe? Hivi tabibu anaweza jitibu mwenyewe? Hivi daktari anaweza jitibu mwenyewe? La. Kwa hiyo watu wanauliza twende wapi? Sasa tunawaambia njoni, tiba ya Qur'ani ipo, njoni. Wa hal indakum hillun lihadha sabab? Swali la kwanza watu wakiuliza tufanye nini? Je, kuna njia ya kutibu magonjwa haya ya uchawi au tariqatun liikhraji hadha aljinn, ama mna jambo, muna njia mtakuja nayo ya kumtoa jini huyu? Zama hizo ilikuwa maswali haya hayana majibu, kwa sababu sehemu za ruqya za tiba za kisheria ilikuwa ni sehemu hakuna. Lakini sasa hivi alhamdulillah, unapata sehemu mbalimbali, masheikh mbalimbali wamejitolea kuwatibu ndugu zao Waislamu magonjwa ya majini na mashetani sehemu mbalimbali zipo. Leo tukiingia mjini tunapata sehemu ya Sheikh.
Malik Majengo. Leo ukija Likoni unapata kuna Daru Shifa mtaa wa Maka, unapata ofisi ya Dara kuna Tasnim Ruqya Center. Ukija sehemu ya New York kuna Kauthar Ruqya Sharia, ambao sasa sisi ndio tunashughulika pale. Kwa hiyo haina tena haja ya Muislamu kwenda kwenye tiba za kishirikina wala kwenda kwenye maombezi ya kikafiri, bali ndugu zenu Waislamu wamejitolea. Wewe umesimika, ndugu yako amesimika, mjomba wako amesimika, shangazi yako amesimika na uchawi na mashaitani, mlete pale Kauthar, atasaidika biidhnillahi karim. Watukufu Islam, leo ikiwa ni mwanzo, tunaanza rasmi darsa zinazofungamana na alamu jini wa shaitani, ulimwengu wa majini na mashaitani, na itakuwa darsa hii ni kila Alhamis baada salatu dhuhur mpaka pale atakapotuwafikia Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo darsi hii ya alamu jini wa shaitani inaendelea na ilianza miaka 2 nyuma katika Masjid Jamia Kwale. Ukija Masjid Jamia Kwale pale center, msikiti mkubwa wa Kwale, tuko pale kila siku ya Jumanne baada ya salatu dhuhur, kila siku Jumanne, na unaweza kufuatiliza durusi hizo kwenye channel yetu ya YouTube ukazipata zote. Unatumia wifi yako bure, unatumia MB bure kuangalia masala ya kipuzi, lakini ingia kwenye channel yetu, subscribe, gusa kengele pale, kila darasa ikiuploadiwa unapata notification, unapata faida mbalimbali, namna gani utaishi kwenye ulimwengu huu uliojaa vituko vya majini na mashaitani, ili uweze kuhifadhi imani yako, ili uweze kuibakisha akida yako salama na ukutane na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa Allah yupo radhi na wewe,